E bwana, mambo vipi? Katika video hii ya leo nahitaji kushare na wewe hizi features mbili ambazo zimetambulishwa muda sio mrefu katika browser zetu za Chrome ambazo zinaweza zikakusaidia wewe katika ufanyaji wako wa kazi na shughuli zako mbalimbali ukiwa ndani ya browser yako hiyo. Features ya kwanza ni namna gani ya kuweza kusearch kwa kutumia Google Lens ukiwa katika kompyuta yako ndani ya browser ya Chrome, lakini pia the way ambavyo unaweza kuchat kwa urahisi sana sasa hivi na hii conversational AI ya Google ambayo ni Gemini. So nitakwenda kuonyesha features hizi mbili ambazo zimeupdateiwa ama zimekuwa added katika browser yako ya Chrome. So moja kwa moja hapa kuna maelezo ambayo nitakuwekea link, unaweza kuclick link katika description na ukaweza kuona na wewe hizi information ambazo zinapatikana katika Chrome page yao official. Unaweza kuzipitia na ukaweza kuona namna gani ambavyo zinafanya kazi zaidi hizi features mbili ambazo nitakwenda kuonyesha. So features ya kwanza ni the way ambavyo unaweza kusearch kwa kupitia Google Lens. Kwa mfano, umefungua page yako, okay? Katika hiyo page yako kuna video ama kuna picha umeiona na unahitaji kuweza kusearch hiyo picha ili ujue zaidi kuhusiana na kilichomo katika hiyo picha, kama ni bidhaa, ili upate maelezo zaidi. Nadhani tunafahamu jinsi ya kutumia Google Lens. Kama umeshawahi kutumia katika simu, ni vile vile ambavyo basi unaweza kutumia katika kompyuta. So mfano katika peji yangu hii hapa kuna picha hii, mimi nahitaji kumfahamu huyu ni nani, ama kama namuelewa sawa, imeandikwa hapa ni Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi ni mtu gani, amefanya nini? Kwa hiyo zile article nyingine zote ambazo zinahusiana na picha hii ambayo nitaiselect hapa nitaweza kuletewa. Kwa ni very simple, na hii itasaidia sana katika kusearch kwa haraka vitu mbalimbali ambavyo vinaonekana katika picha ama video. So kuweza kusearch huyu mtu hapa, utakuja zako katika doti doti tatu hizi huku pembeni katika Chrome menu yako uta click na utakuja katika sehemu iliyoandikwa search with Google Lens. Uta click hapo na itakuletea kasa yako ikiwa katika style kama hii ya kuweza kutengeneza kiboksi mahali ambapo unahitaji kuchukua hiyo picha. Manake hii inakwenda ku screenshot kisha inaituma katika Google kwa ajili ya kuweza kuisearch hiyo picha ambayo utakuwa ume screenshot katika peji yako. So uta click bila kuachia, uta drag ile sehemu ambayo unahitaji kuweza kupata more info kuhusiana na hiko kitu. Kwa mfano mimi nachukua hii sura tu, nahitaji huyu mtu niweze kupata maelezo zaidi kuhusiana yeye. So nita click kama hivi, nitaachia na ita take screenshot, ita search kwa kupitia Google, na unaona huku pembeni upande wa kulia inafunguka bar kama hii ambayo kuna result mbalimbali unazipata kulingana na hiyo picha ambayo umeisearch kwa kupitia Google Lens. Na unaona hapa kuna article mbalimbali ambazo zipo mtandaoni zinazohusiana na picha hii ambaye ni Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo una uwezo wa kuclick article yoyote hapa ama video yoyote kutoka YouTube na ukaenda kuangalia huyu mtu ni mtu gani ama hii bidhaa ni bidhaa gani, kama ume take screenshot katika bidhaa. So hiyo ni features mojawapo ambayo tayari ipo katika browser zetu, katika kompyuta zetu unaweza kuitumia. Google Chrome tayari wameweza kuitambulisha muda sio mrefu. So ukiachilia na hii ya kuweza kutumia Google Lens kama hivi ambavyo umeona hapa, kuna hii nyingine ambayo ya kuweza kuchat moja kwa moja na conversational AI ya Google ambayo ni Gemini. So hii sasa hivi imekuja kurahisisha, una uwezo wa kutype tu katika URL huku juu ukaandika tu alama hii ya at, unaona hii alama utaiandika, then utaletewa hapa option unahitaji kuchat with Gemini ama unahitaji kubookmark. Sisi tunahitaji kuchat with Gemini, kwa uta click na hapa utaweza kuandika hiyo prompt yako, hicho kitu ambacho unahitaji conversation AI iweze kukuletea result. So mimi nitaandika mfano best movie 2024, simple kama hivyo. Nikiclick enter, angalia itanipeleka moja kwa moja katika conversational AI yangu, na hakikisha unakuwa umetengeneza tayari Google account, umeshaunganisha na browser yako, kwa sababu hivi vitu vingine vitakuhitaji uweze kusign in. Kwa hiyo best movies 2024 moja kwa moja imeniletea result hapa na kunionyesha majina ya movies na kunielezea kidogo hizo movies zinahusiana na nini. Kwa hiyo nina uwezo wa kwenda kusearch haya majina ya movies na kupata hizi movies na kucheck. So hiyo ni simple way ya kuweza kuchat na Gemini sasa hivi, just kwa kuandika tu alama ya at hii katika URL path yako huku juu katika sehemu ya kusearch huku katika browser yako. Baada ya kuandika hivyo, utachagua Gemini na utakuwa na uwezo wa kuchat moja kwa moja na Gemini kwa kuandika prompt yako na kuget response kutoka katika ile AI ya Google ambao ni Gemini. So asante sana, leo sina la ziada, nilihitaji kuweza kushare na wewe tu Hizi features mbili ambazo tayari tupo nazo katika browser ya Chrome. So kufika hapa sina la ziada katika video hii, nadhani umeweza kuona hizo features mbili ambazo tayari una uwezo wa kuzitumia katika browser yako ya Chrome. Kama una lolote lile unahitaji kushare na mimi, unaweza kuweka comment yako katika sehemu ya comment ya video hii. So usiache kufuatilia YouTube channel yangu ili kuweza kupata tips na miongozo kama hii ambayo nimekuwa nikiupload mara kwa mara katika YouTube channel yangu. Asante sana.